Kitabu cha Mathayo sura ya 22, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe arusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja arusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi itayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipofika yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Ndipo Mafarisayo wakaenda zao, wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakisema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe umtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu yaliyo ya Mungu. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe, ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachie nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye, na watatu, hata wote saba. Mwisho wa yote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni. Tena kwa habari ya kiama ya watu, hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu akisema, mimi ni Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Mimi si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Na makutano waliposikia walishangaa kwa mafunzo yake. Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani? Wakamwambia, ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Basi Daudi akimwita Bwana, amekuwaje ni mwanawe? Wala hakuweza mtu kumjibu neno, wala hakuthubutu mtu yoyote tangu siku ile kumuuliza neno tena. Bwana Yesu asifiwe.
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 tunaenda kufanya maombi ya kushinda maadui. Mahali popote utakapoenda kwenye maisha na mahali popote utakapokuwa, iwe ni kazini au iwe ni nyumbani kwenye familia, utakutana na maadui. Katika kila jambo unalofanya au unalopanga kulifanya kwenye maisha, utakutana na maadui watakaokuwa kinyume na wewe au kinyume na kile kitu unachofanya. Wengine watapanga kukufanyia mabaya ili uanguke. Wengine watapanga mabaya ili wakuangamize. Na wengine watakufanyia mabaya ili kukuharibia maisha yako. Na ni vizuri kukumbuka kila wakati kwamba katika maisha yako si kila mtu atakupenda. Hata kama ukiwa ni mtu mwema, kuna watu watakuchukia bila sababu yoyote. Kuna watu watafanya kila wanachoweza kuhakikisha wanakuharibia maisha yako au kukufanya uishi maisha yasiyokuwa na amani. Na inakuwa hivyo kwa sababu shetani anatawala kwenye mioyo ya watu na kuwafanya wawe wabaya. Na hiyo ndiyo hali halisi ya dunia tunayoishi. Sasa adui ni nani? Adui ni mtu anayekupinga kwa nia mbaya. Na hapa naomba unisikilize vizuri. Si kila anayekupinga ni adui yako. Kuna watu wanakupinga kwa sababu wameona unachofanya unakosea. Hao sio maadui. Kuna watu wanakupinga kwa sababu wanaona unapoelekea unapotea. Hao sio maadui. Lakini adui ni yule anayeona unatenda jambo jema, lakini anakupinga akiwa na nia mbaya ndani ya moyo wake. Adui ni mtu anayekushambulia hata kama hujamkosea. Kumbuka jambo hili kila wakati na litakusaidia sana. Shetani hasubiri umkosee ili akupige. Anakupiga bila kumkosea kwa sababu ndiyo asili yake. Yeye ni muovu siku zote. Kwa hiyo maadui ni watu wanaoingiwa na roho ya kishetani inayowafanya wawaumize watu wasiokuwa na makosa yoyote. Adui ni mtu anayefurahi kuona anguko lako. Neno la Mungu linasema kwenye Mithali 24:17 kwamba usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Kwa lugha nyingine, adui akikuona umepatwa na tatizo anafurahi. Akikuona unalia, yeye anafurahi. Amani yake ni kukuona unateseka kwenye maisha yako. Kiujumla, adui ni mtu asiyekutakia mema. Sasa maadam bado upo hai, huwezi kukwepa kukutana na maadui kwa sababu wapo kila mahali. Lakini unahitaji kujua namna ya kujilinda kiroho ili wasipate nafasi ya kukudhuru. Na habari njema ni kwamba upo msaada wa Mungu wa kutusaidia kuwashinda maadui. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 44, maandiko yanasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Maandiko yanaposema kuwaweka adui chini ya miguu, maana yake ni kuwa na mamlaka na nguvu ya kuwashinda. Hili neno mamlaka maana yake ni haki ya kisheria inayokupa uhalali wa kutumia nguvu ulionayo. Na mamlaka tunaipata ndani ya Yesu. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Mathayo 28:18 kwamba Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na katika siku ya leo tunaenda kutumia mamlaka na nguvu ya jina la Yesu ili kushinda maadui katika maisha yetu. Kumbuka, vita vyetu si vya mwilini, vita vyetu ni vya rohoni. Hatushindani mwilini, lakini tunashindana rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni eneo gani kwenye maisha yako umekutana na maadui wanaotamani kukuona unashindwa? Ni eneo lipi kwenye maisha yako ambalo maadui wanainuka na unaona kabisa kwamba malengo walionayo ni kukuangusha na wakati mwingine kukuangamiza kabisa? Nataka tupate nafasi ya kuomba ili Mungu akusaidie. Nataka tuombe pamoja ili Yesu aingilie kati maisha yako na akushindie katika vita unayopigwa na maadui zako. Kumbuka, adui ni mtu anayekushambulia hata kama hujamkosea.
Sasa unatakiwa uchukue hatua ya kiroho ya kukusaidia kushinda hayo mashambulizi ili uweze kuwa salama. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya kwa kumaanisha. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako kwenye maisha yangu. Asante kwa kunitunza na kunipigania. Asante kwa neema ya uponyaji na wokovu kupitia damu ya Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Natubia mawazo yangu yaliyotumika kukutenda dhambi. Natubia matendo yangu yote yanayoenda kinyume na neno lako. Mungu, ninaomba unisamehe. Mungu, ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nami ninawasamehe watu wote walionikosea siku ya leo. Ninasamehe maovu walionifanyia. Ninawaachilia ndani ya moyo wangu na akili yangu. Ninawaachilia ndani ya fikra zangu. Ninaomba unipe neema ya kusahau na kutohesabu mabaya yao. Ninaomba unipe neema ya kutowabeba kwenye moyo wangu. Ninajikabidhi kwako, ninaomba unipe amani. Ninajikabidhi kwako, ninaomba unitie nguvu. Asante kwa kunisamehe dhambi na makosa yangu. Asante kwa kunisafisha na kuniondolea hatia yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba uniokoe na hatari za kiroho zinazotoka kwa watesi wangu. Ninaomba uniokoe na hila za maadui wanaowinda maisha yangu. Maana bila sababu wanaitafuta nafsi yangu ili wanidhuru. Bila sababu wanawinda maisha yangu ili kuniangamiza. Lakini wewe Bwana ndiyo kimbilio langu na msaada wangu. Ninaomba uingilie kati maisha yangu na unipiganie. Ninaomba uingilie kati maisha yangu na unitetee. Maana kwa nguvu zangu siwezi kujilinda. Kwa nguvu zangu siwezi kujiletea wokovu. Ninaomba unisaidie. Ninaomba uniokoe. Ninaomba unisaidie. Ninaomba uniokoe. Wewe ndiwe ngao yangu na wokovu wangu. Ninaomba usikae mbali na mimi. Ninaomba usichelewe kunijibu nikuitapo. Maana adui zangu wananiwazia mabaya kila siku. Adui zangu wanatamani anguko langu. Lakini mimi nakukimbilia wewe. Ninaomba uniokoe na wote wanaonifuatilia. Ninaomba upigane na wote wanaopigana na mimi. Ninaomba utete na wote wanaoteta na mimi. Inuka katika hasira yako ukawakabili adui zangu. Wote wanaonitakia mabaya, mipango yao isifanikiwe. Mawazo yao ya kuniangamiza yasifanikiwe. Mawazo yao ya kunidhuru yasifanikiwe. Mungu uliye hai, natumia mamlaka ya ushindi iliyopo ndani ya damu ya Yesu. Natumia mamlaka ya vita iliyopo ndani ya jina la Yesu. Nasimama kinyume na mashambulizi ya kiroho yanayotoka kwa adui zangu. Nasimama kinyume na mipango ya siri wanayoiandaa dhidi yangu. Naifuta kwa damu ya Yesu. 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 Mipango ya kuniangusha kimaisha, naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Mipango ya kuniangusha kiuchumi, naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu. Mipango ya kunidhuru kwenye afya, naifuta kwa damu ya Yesu.
Naifuta kwa damu ya Yesu. Naharibu kila silaha wanayotumia kunishambulia kiroho. Naharibu kila silaha wanayotumia kunishambulia kiroho. Navunja kila umoja waliotengeneza kunishambulia. Nashusha radi ya Bwana iwasambaratishe. Nashusha radi ya Bwana ivunje vikao vyao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Navunja kila mkakati waliouandaa kuniangamiza. Navunja kila mkakati waliouandaa kuniangamiza. Navunja kwa jina la Yesu. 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 Naachilia damu ya Yesu kwenye misingi ya maisha yangu. Napiga ngome za uharibifu zinazoficha maadui wa maisha yangu. Napiga ngome za siri zinazoficha maadui kwenye familia yangu. Napiga ngome za siri zinazoficha maadui kwenye ukoo wangu. Napiga ngome za siri zinazoficha maadui kwenye kazi yangu. Kila ngome inayoficha maadui wa maisha yangu ivunjike kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nashinda maadui wote wa siri waliojificha kwenye maisha yangu. Nawashinda kwa damu ya Yesu. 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 Navunja kila mitego walioniwekea kunidhuru. Navunja kila mitego walioniwekea kuniangamiza. Naivunja kwa jina la Yesu. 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 Napiga maadui wa hatima yangu waliotumwa kutoka kuzimu kuniangamiza. Nawapiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu. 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 Nawashinda maadui wanaotaja jina langu kwa waganga. Nawashinda kwa damu ya Yesu. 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 Nafuta manuizi wanayonitamkia kwa damu ya Yesu. Ninaamuru ubaya walioniwekea uwarudie wao wenyewe. Mitego walioniwekea iwanase wao wenyewe. Majini walionitumia yawarudie wao wenyewe. Katika jina la Yesu. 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 Nabatilisha kila hukumu ya adhabu walioituma kwenye maisha yangu. Maana neno la Mungu linasema, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Nami natumia neno hili kama silaha katika ulimwengu wa roho. Nafuta hukumu ya magonjwa walioituma kwenye maisha yangu. Nafuta hukumu ya mauti walioituma kwenye maisha yangu. Nafuta hukumu ya kushindwa walioituma kwenye maisha yangu. Natoa jina langu kwenye kumbukumbu zao. Nafuta picha yangu kwenye madhabahu zao. Ninaamuru moto wa Mungu ushuke na kuteketeza madhabahu zao. Ninaamuru moto wa Mungu ushuke na kuteketeza majini yao. Ninaamuru moto wa Mungu ushuke na kuteketeza uchawi wao. Kwa jina la Yesu. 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 Kila mjumbe wa kichawi anayetumwa na adui zangu kuchukua taarifa za maisha yangu, aanguke kwa jina la Yesu. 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 Naharibu wadudu waliotumwa kichawi kuchukua taarifa zangu. Na waharibu kwa moto wa Mungu lao. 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 Kila mjusi wa kichawi aliyetumwa kwenye nyumba yangu kuchukua taarifa zangu Apigwe na kuangamia kwa jina la Yesu. Apigwe na kuangamia kwa jina la Yesu. Apigwe na kuangamia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila bundi wa kichawi aliyetumwa kwenye nyumba yangu kuchukua taarifa zangu, apigwe na kuangamia kwa jina la Yesu. Apigwe na kuangamia kwa jina la Yesu. Apigwe na kuangamia kwa jina la Yesu. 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 Kila paka wa kichawi aliyetumwa kukusanya taarifa za maisha yangu, apigwe kwa moto wa Mungu lao. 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 Angamie kwa jina la Yesu. Angamie kwa jina la Yesu. Angamie kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa rungu la Bwana naponda nyoka wa kichawi waliotumwa kuchukua taarifa kwenye nyumba yangu. Nawaponda kwa rungu la Bwana. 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 Nawaponda, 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 nawaponda kwa rungu la Bwana. Nawaangamiza kwa moto wa Mungu lao. Nawaangamiza kwa moto wa Mungu lao. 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 Adui zangu hawatajua taarifa zangu kwa jina la Yesu. Adui zangu hawatajua mipango yangu kwa jina la Yesu. Adui zangu hawatajua mawazo yangu kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nafuta kila sumu za kiroho zilizowekwa kwenye maisha yangu. Nafuta kila sumu za kiroho zilizowekwa kwenye mwili wangu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. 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 Nasimama na damu ya Yesu kwenye malango ya nafsi yangu. Nashinda maadui wa maisha yangu wanaonifuata kwenye ndoto. Nawafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote. Nawavua mamlaka walionayo katika ulimwengu wa roho. Nawavua nguvu walizonazo katika ulimwengu wa roho. Nawapiga na kuwashinda kwa jina la Yesu. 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 Nawapiga, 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 nawapiga na kuwashinda kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nateka nyara maadui wanaonijia ndotoni kwa sura za wanyama. Nawateka nyara kwa wavu wa Bwana. Nawateka nyara kwa wavu wa Bwana. Nawateka nyara kwa wavu wa Bwana. Nawaponda kwa rungu la Bwana. Nawaponda kwa rungu la Bwana. Nawaponda kwa rungu la Bwana. Nawaponda, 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 nawaponda kwa rungu la Bwana. Kwa rungu la Bwana. Kwa rungu la Bwana. Nawashinda kwa damu ya Yesu. Nawashinda kwa damu ya Yesu. Nawashinda kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika, najitenga na maadui walioingia kwenye maisha yangu kama marafiki. Najitenga nao kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila adui wa hatima yangu aliyeingia kwa kificho kama rafiki, toka achia maisha yangu. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafuta nguvu ya kafara za damu zilizotolewa na maadui zangu kunidhuru. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu. Nazifuta kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najiunganisha na sadaka ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Maisha yangu yapone kwa damu ya Yesu. Mwili wangu upone kwa damu ya Yesu. Hatima yangu ipone kwa damu ya Yesu. Kazi zangu zipone kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 22 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 23. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kuomba pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo, unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.